Naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakungefanyika kitu chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mwenye ule uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu. Nao uzima ulikuwa nuru ya watu. Nao nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Palitokea mtu mmoja kutoka kwa Bwana, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aushuhudie watu wapate kuamini kupitia yeye. Wala yeye hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aitangaze ile nuru. Kulikuweko nuru halisi amtiaye nguvu ulimwenguni akija, amtiaye nguvu katika ulimwengu akija. Alikuja ulimwenguni, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, ndio wale wanaomliamini jina lake. Mtu aliyezaliwa si kwa damu wala mapenzi ya mwilini wala bali kwa Mungu. Bali kwa Mungu. Naye Yohana akafanyika mwili akakaa nasi kwetu, tukaona utukufu wake. Utukufu wake kama mwana pekee aliye katika kifua cha Baba. Naye Yohana akapaza sauti yake akisema, yaja mtu mbele yangu ambaye amekuwa nyuma, yaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tumepata neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati iliandaliwa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Naye Yohana akashuhudia, akamtuma kwake kuhani na Walawi ili aulizwe, unani wewe? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, unani wewe? Eliya? Akasema mimi siye. Wakamuuliza, nabii yule? Akasema la. Wakamwambia, tuambie basi, wale watu waliotupeleka wanenaje juu ya nafasi yako? Akawaambia, mimi ni sauti iliyo nyikani, nyosheni njia ya Bwana kama alivyonena nabii Isaya. Nao wale watu waliotupeleka walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamwambia, mbona wabatiza kama siwe Kristo? Yohana akawajibu akawaambia, mimi nawabatiza kwa maji, amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili hata kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Ambaye mimi sistahili hata kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Hayo yote alifanyika huko Yordani, ng'ambo ya huko Bethania, ng'ambo ya Yordani. Ng'ambo ya Yordani. Siku ya pili amuona Yesu anakuja kwake akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiye aliyemnena habari zake ya kwamba yaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishe kwa Israeli. Naye Yohana akasema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini aliyenipeleka kubatiza kwa maji aliniambia, huyo atakayemwona Roho akishuka juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Siku ya pili Yohana alikuwa amesimama pamoja na wanafunzi wake, na wanafunzi wawili. Akamwona Yesu akitembea akisema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Wale wanafunzi akamsikia Yohana akinena na kumfuata Yesu. Yesu akageuka akawaona akamwambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu. Maana yake mwalimu, unakaa wapi? Yesu akajibu akamwambia, njooni nanyi mtaona nikaapo. Nao wakaenda wakakaa siku, wakaona wakaapo wakakaa siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simon Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana akinena na kumfuata Yesu. Nao wakamwona Simioni ndugu yake mwenyewe, wakampeleka kwa Yesu. Yesu akamtazama Petro akamwambia, Usimioni wewe mwana wa Yohana, nao utaitwa Kefa, tafsiri yake Petero au jiwe. Petero au jiwe. Siku ya pili akaondoka kwenda Galilaya, akamwona Filipo, akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa Andrea na Petro. Filipo naye akamwona Nathanieli akamwambia, nimemwona yeye aliyeandikiwa na Musa Torati na manabii, mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Naye Nathanieli akaenda. Naye Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake akisema, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia Yesu, umepataje kumtambua? Yesu akamjibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita chini ya mti, nilikuona. Nathanieli akamjibu akamwambia, Mwalimu, wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akamwambia, na nilikwambia nilikuona chini ya mti, waamini utaona mambo makubwa kuliko haya. Amin amin naambia, mtaona mbingu zimefunguliwa na malaika wa Mungu Na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu za mwana wa Adamu.